Na kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Kelly, vipi?
Kama kawa kapteni ni aje?
Shwari, tuko hapa na Juma Lokole,
Ndio, mzee wa story.
Mzee wa umbea wake mjini bwana.
Ndio.
Juma Lokole anasema bwana, je, unajua
Hapana, mimi sijui.
kwamba ABBY CHAMS sasa hivi bwana ndo kwa namna moja nyingine, Juma Lokole anasema anamiliki jiji,
Ah, kwa maana gani yani akiwa na maana gani hiyo?
kwamba Juma Lokole anasema ABBY CHAMS bwana sasa hivi ndo ndo miliki ya Diamond,
Ah, wanataka mtoto wa watu apige bure sana ka Zuchu. Anamtafutia ugomvi. Unajua ukiona mashemeji yani kwa haraka haraka Zuchu itakiwa sasa aanze kujielewa kwamba yeye yupo kwenye kundi gani kwa Diamond na watu wake wanamchukuliaje.
kwa sababu inavyoonekana watu wake wa karibu wa Diamond hawamuelewi Zuchu, eti wanatamani kabinti kokote tu ampakazie,
Hawamuelewi. Kwa sababu hivyo kabisa kapteni.
kwa sababu hii hapo hivi ni kumkosea heshima shemeji.
Kabisa. Yaani inaonekana kina Juma Lokole yani wanakaga hata kilingeni wanaanza kujadili hivi kweli kweli Simba kweli anakuwa na mwanamke huyu kweli yani. Kwa hiyo ndio maana ikitokea Diamond akionekana na mwanamke mwingine wanataka sasa kutengeneza story ili Zuchu ajisikie vibaya. Unaona, tukichukua tu hata tukiachana na hii ya Bichami, tukirudi kwa Alia. Juma Lokole alikuwa anashadia sana. Alikuwa anaongea sana ili sometimes ili kumuonekana labda Zuchu akeleke ajisikie vibaya, lakini maisha ndio yanaendelea, Zuchu anaendelea kushinda game. Kwa hiyo Zuchu bana, uelewe unaishi na kina mashemeji ambao hawakuelewi. Ndio maana ikitokea issue ndogo tu wanataka waikuze iwe kubwa sana.
Sasa Juma Lokole bwana ameposti hapa ka video ambako kanamuonyesha ABBY CHAMS akiwa anacheza na Mondi
Sawa?
na kusema kimenuka kimenuka kimenuka, kumekucha kumekucha, vijana wapo site.
Ndio.
Anasema binti Sayuni kaishika dunia sasa.
Ah. Kama Bichami ndo kaishika dunia.
Yani ABBY CHAMS sasa hivi sasa ndo kaishika dunia.
Ah, hii inawezekana ni hatari. Ikitokea mara mbili mara tatu akaonekana wako pamoja, basi ugomvi unaweza kutokea mzito sana kati ya Zuchu. Anaweza kumtumia DM moja ambayo haijawahi kutokea akamwambia ni mkome mume wangu, utakuja kufanya kitu cha ajabu, utakuja kuamini. Mimi ndo mtoto wa pwani.
Ah. Huyu hapa anasema kwamba na sasa hivi sijui ndo ime, kwamba na sasa hivi bosi amebadili ladha. Anasema hawa wasokuwa na makalio na wenye rangi moja amazing ndo wamekuwa watu wake. Sasa sijui akina Zari itakuwaje kwao.
Kama ndio zimekuwa taifa za Mondi sasa hivi za kama kina Bichami.
Mtu mmoja alinichekesha eti Diamond, eti Wazali wakiongeza makalio, Mondi anataka wanawake wasiokuwa na makalio.
Anabadilika, akionekana anataka wanawake wenye makalio wanaenda kuongeza na wao kwa spidi.
Wema alitoa, si unajua kipindi kile Zari yupo na Diamond, Zari kwake mbamba, si ndivyo?
Alikuwa na chef kama hilo mimi.
Alafu Wema akawa boke.
Mondi akajikataa.
Sasa Mondi, yani Wema alipoona aha, kumbe Mondi anataka wanawake wembamba, si unajua kabisa na kenyewe kalikuwa kembamba.
Kabisa ya.
Ka Wema na ka Zari na kenyewe kembamba kalikuwa. Wema akasema uongo, akaenda kupiga yale madozi yale, sijui kukata utumbo na akawa membamba.
Akawa kamisi. Alafu Mondi akahama.
Mondi akahama tena.
Wanateseka sana yani kwamba watafuta mwanamke anatafuta jinsi ya kumfurahisha mwanaume lakini mwanaume hataki kufurahi.
Huyu akaja akasema kwamba amechezea surgery za wale wa kwamba amechezea surgeries za wale na mikorogo ya kunuka sivyo imemchosha. Anasema kwamba anataka vitu natural na visivyokuwa na makalio makubwa.
Watoto kama kina Zuchu hivi, vimisi fulani hivi vipota hapo nini, vitoto vimenyoka. Alafu sasa hivi unaona Mondi kama kwa mfano akionekana yupo kweli na ABBY CHAMS, basi anatafuta wanawake ambao bado ni vidogo, vibiti ambavyo havijatumika sana kiivo yani. Unajua zamani alikuwa anachukua kina Zari, ameshaolewa, akaachika, akaja akafanya mambo yake mengine. Alikuwa anachukua kina Hamisa wameshazaa huku na kina Majizo.
Hivyo kwa akaamua akachange akaenda kwa Tanasha katoto kabichi, ametoka kwa Tanasha amekuja kwa Kazuchu Moni kabichi zaidi. Amekuja tokea kwa Kabichami basi ni kabichi kabichi kweli.
Ambako kabikira kabisa.
Yaani hapo bado kabisa kanasema kenyewe akajamjua mwanaume.
Sasa kwamba Diamond akiona mtu uko karibu na Harmonize lazima afanye namna yoyote ili aweze kumpata. Yaani Harmonize anamnyima usingizi huyo mwamba kinyama.
Kama Mondi anateseka. Anasema tumeshawaambia ABBY CHAMS na Mondi kitambo sana wanafahamiana watu kabla hata ya Harmonize kufanya naye kazi.
Kweli. Kweli. Yasema kwamba Zuchu anarudia rudia kuiangalia hii video mara mbili mbili sehemu yoyote alipo.
Inaweza ikajikuta ikawa ndo kama zile ilikuwa ni event ya nani ya Zuchu, kipindi kile Diamond anacheza na kina Wema na anacheza na Hamisa pia. Alafu yule mchumba wake akamind akasema tu achane, mimi sina niumiza, ni aje ni aje.
Ambaye alimzotea kuanzia mwaka 2012 akaja kumkubalia 2023. Alafu akakaa naye kwenye mahusiano siku mbili.
Diamond muongo sana. Huyo jamaa wake ni muongo yule.
Jamani tudanganyene.
Toka 2012 namsotea, amekuja kunikubalia hapo na nikubalia hapo, nakutana na tukio kama hili. Kaa ananiambia tuachane.
Eti na mimi nikasema ni kweli nitamuumiza.
Nikuumiza bado unaenda kwa kina Rihanna nakutana kina Visu, Vyuma, kina Beyonce. Mondi mikwala mingi eti kina Beyonce nakutana nao wapi? Hatari sana.
Sasa kwamba Mondi anateseka sana. Yaani kila aliye karibu na Harmonize. Okay, huyu amerudia comment. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa anasema kwamba naangalia hapo kati kwa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz kabaki kupiga eti, yaani Diamond aseme eti amebaki kutembeza kirungu kwa wanawake tu. Huyu hapa mziki ameacha kwanza kufanya.
Kwa nini? Ana EP yake 4.
Huyu sasa eti huyu anasema binti urokoro umemshinda.
Inafanya kazi. Imebidi aingie viwanja vya Simba.
Sasa kwamba Watanzania hebu acheni kunyoshea watu vidole. Alafu nani kasema kukimtumikia kwamba ukimtumikia Mungu huwezi kuenjoy na watu wako wa karibu. Anasema hebu mwacheni binti wa watu bwana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema kwamba binti naye ameanza kuchachuka.
Kwa hiyo sasa hivi
Unajua ABBY CHAMS kweli alikuwa sio mambo yake kabisa.
ya kabisa. Mimi naweza kusema ni tukio langu la kwanza kumuona hivi, yani anacheza cheza hivi na hapo anacheza na mnyama kama Simba. Mara nyingi ni mdada fulani ambao nikapole fulani hivi kama mtu kama Mungu katumishi tunaweza kusema.
Muda si mrefu nakuja kushangaa mwanangu ameshikilia Hennessy.
Mapema mnafari sote. Amechana na enjoy. Kwa mbali.
Bwana Gary, tunashukuru sana bwana.
Pamoja sana kapteni.
Aya.